16 ya mwezi wa pili. Haleluya. Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia katika ibada. Sio wote wanaweza wakapata nafasi, lakini kwa msaada wa Mungu tumeingia tena. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwamba ni mwaminifu na tujapopita katika maji mengi hayatatugarikisha. Haleluya. Ili tupite viwango, ili tupande madaraja, lazima tuwe na kitu cha kutupima. Haleluya. Kama hatuwezi kupimwa, manake sisi hatuwezi kuvuka kwenda mbele. Lakini kama tunapimwa kwenye maisha, tunapimwa kwenye mizani yoyote inayoweza ikaumiza moyo, inayoweza ikafurahisha moyo, basi ni daraja lingine. Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu tena, siku ya jana nimepoteza simu yangu au nimeibiwa pale ofisini. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Bwana atanipa simu nyingine nzuri kwa wakati wake. Haleluya. Kwa hiyo ni eneo moja ambalo kidogo halikuwa vizuri, lakini leo nataka nikufundishe kitu kidogo ambacho kitakusaidia sana. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu, kama unaandika andika hatua 5 za kuponya nafsi yako. Hatua 5 za kuiponya roho yako. Haleluya. Watu wengi wameshindwa kujua namna gani wanaweza wakaziponya roho zao. Haleluya. Na huo ndio umekuwa mchakato wa miaka mingi na mateso na huzuni na vitu vingi, na watu wanatafuta daktari huyo. Haleluya. Imefika wakati tunaenda hospitali tunatafuta namna jinsi gani tunaweza tukaziponya nafsi zetu, lakini tunakuja ibadani ni namna gani tunaweza tukaziponya nafsi zetu. Haleluya. Sasa leo wakati nimekaa nikawa nawaza, kwa nini watu wanaangamia? Kwa nini nafsi za watu zinaangamia? Kwa nini watu wanazidi kuteseka? Mungu akaniambia wafundishe watu namna ya kuziponya nafsi zao. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanapenda kuponya nafsi zao? Wengine hawapendi kabisa. Basi mtu ambaye hapendi, tukitoka ibadani akakae barabarani, liloli limpitie. Haleluya. Lakini kila mtu hapa yuko tayari kufa na kupona, apambanie uhai wake. Haleluya. Yuko tayari apambanie. Nilikuwa nawaza kweli watu wanaendaga kwa mganga sio kwamba wanakuwa wana akili. Haleluya. Yaani kwa sababu anajua kabisa nikienda kwa mganga labda mganga atanipa majibu ya hapo hapo. Usipopiga hesabu unaweza kuona lile wazo ni zuri. Simu ile ilikuwa inauzwa shilingi 600,000. Alafu nimeweka tu pale ofisini kwangu na chaji, naendelea kufunga geti pale, nakuta mtu tu amebeba. Haleluya. Lakini kumbe nilipojiuliza, Mungu akaniambia usichukie wala usimaindi kwa lolote. Haleluya. Kwa sababu pengine lilitakiwa litokee jambo kubwa kuliko hiyo simu. Kwa hata unapoingia kwenye uharibifu fulani, hebu fikiri Mungu kwa nini ameruhusu hilo jambo litokee. Haleluya. Kuna mwanangu mmoja alikuja akasema wameiba kuku zote. Na mimi nasema usiogope kufuga tena, kwa sababu huenda kuna jambo wanalitamani kuiba kwenye maisha yako, lakini wanakuta wameshindwa, milango yote imefungwa. Kwa hiyo wanaona nafasi ya kuiba. Haleluya. Jana wakati nimelala usiku nikamuona simba mmoja anataka kutumeza, ana hasira yule simba. Lakini mke wangu tuko kwenye kikao pale, akasema baba, mimi sina furaha moyoni mwangu. Haleluya. Lakini nilikuwa nina maombi, nikasikia njaa kali sana, nikasikia uchovu, nikasema Mungu, naomba unisamee, niko kazini nafanya kazi nzito, lakini naisikia kula, nifanye nini? Mama mmoja akasema labda ungevumilia. Nikasema hapana, wacha nile. Haleluya. Ninapokula ninabeba lile geti kwenda kufunga mahali, ndipo narudi nakuta simu amechukua. Kwa hiyo nikajua namna ambavyo Mungu anatupigania. Haleluya. Sasa hivi lazima ufahamu ni namna gani unaweza ukaiponya roho yako. Maana yake yule mwizi hawezi kuja kwako kama cha kuiba hamna. Yule mtu anapokuwa ameongozwa kuja kuiba pale, usichukue maamuzi ya haraka kuona kwamba inawezekana kukusaidia mtu mwingine.